Jali mambo ya Bwana. Angalia wafanyakazi tulio kazini. Kamche mwalimu, ni rahisi sana mfanyakazi kuripoti kazini saa 2 kamili, lakini kanisani, mimi nimekuwa na wafanyakazi wengi mahali nilipokuwa ninachunga, akiwa anafanya kazi zake yuko makini sana. Angalia hata ripoti, taarifa za robo, taarifa za mwezi, akiandika ni kama mtu asiyejua kusoma, maana ni mambo ya Mungu. Lakini mambo ya kazini, akiambiwa kuandika proposal, anaandika kwa weredi, anaandika kwa nguvu zote, anaandika kwa uwezo wa hali ya juu, lakini mambo ya kanisa hatujali, kupuuzia mambo matakatifu. Sasa soma nami Samueli ya kwanza 2:12, anasemaje rafiki?
Inasema, basi hawa wana wa Eli walikuwa wasiofaa kitu.
Aha. Tafadhali rafiki. Ngoja, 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 usifukie. Ngoja, usifukie.
Narudia.
Haya.
Basi hawa wana wa Eli walikuwa
Afadhali, ehe. Yuko wapi anayesoma? Okay. Ehe.
Ndio mimi.
Hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu.
Wasiofaa kitu.
Kwa nini?
Hawakumjali Bwana
Hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani
wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu.
Ilivyokuwa kwa watu. Mnisikilize kanisa, hata kama ungeishia mahali hapo. Sikiliza. Nimesema mimi nitawaambia ukweli, na vile leo tunahitimisha, nataka niseme machache tu madogo, lakini ya uhakika sana. Sikiliza. Hawa wana wa Eli tabia yao kilichofanya hata wakafa siku moja, na baba yao akashangaa kuona wamekufa siku moja, na neno likatamkwa Ikabodi, maana yake utukufu umefanya nini jamani? Umetoweka. Ni nini kiliwafanya wafe? Walizoea mahali patakatifu, wakazoea, wakaacha kujali mambo ya Bwana. Wakiwa hekaluni wanapiga story, wanapiga story. Taratibu walianza hivyo hivyo, wako hekaluni wanapiga story, baadaye wakaanza kuzini hekaluni kabisa, kanisani. Wanajiandaa kuja kuhubiri hapa, wanaenda kwenye chumba cha maandalio, wanafanya zinaa na mashemasi, ndipo wanakuja. Usikute hata leo mashemasi mlioshika vyombo vyetu jana mlitoka kwenye zinaa. Usikute hata mashemasi mliokusanya zaka, wengine usiku mlikuwa mnaruka. Walizoea, wakaona kabisa mambo ya Mungu ni ya kawaida. Na ninamshukuru Bwana wa neema ambaye ameleta maisha, ameleta kifo cha Kristo. Kama isingekuwa hivyo tungekuwa tunakufa sana. Maana kuna waimbaji wanakuja hapa wanaimba, na jana vilikuwa vinazini na vinaimba tu, na wala havina wasiwasi. Kingine jana kilikuwa kinapigana na jirani, vinatukana, na hapa kinaimba na wala hakuna shida. Na mwingine jana mpaka sabato inaingia alikuwa dukani, lakini hapa anatuimbia habari za mnyama. Mlango wa rehema utakapofungwa, na jana duka lake amefunga saa 2 usiku. Mwambie jirani yako sio wewe. Kutokujali mambo ya Mungu. Unajua tunakufa kizembe. Ngoja niwaambie wasabato wenzangu. Mnaona huu umati uliokaa hapa, haya mamia kama si maelfu ya watu hawa. Tunatamani kuingia mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini sikiliza, roho ya unabii nasema Mama White alionyeshwa yaliyowafanya Wakristo wengi wasiingie mbinguni sio yale makubwa, ulevi na nini, ni yale walioyaona ni madogo na wakayadharau. Siku ya Sabato, kwa sababu ni makambi, magunia yanaingizwa na Sabato imeshaanza. Siku ya Sabato kwa sababu ni mkutano, na nimependa jana pastor ameizungumzia, tunanunua na Sabato imeanza. Nilikuwa kwenye kambi mahali fulani, not kwenye kambi, juma la uamsho. Siku ya Sabato tukaenda kupata chakula kwa mshiriki. Tukifika pale tukasubiri chakula hakitoki, tukasubiri hakitoki. Baadaye chakula kikaletwa, wali na maharage. Baadaye ndipo tukaona kwa mbali kuna katoto kanakula makande. Huku makande mnahitaji Githeri.
hivyo hivyo.
Tukaona kwa mbali kuna katoto kanakula makande. Pastor na mimi tukamwambia mwenye nyumba, hatutakula wali na sisi tunataka makande. Alipoyaleta mke wake alileta analia, anasema wachungaji, kumbe na ninyi mnakula makande. Mimi nimeenda kununua mchele siku ya Sabato nikijua hamtakula makande ili kutunza heshima ya wachungaji. Unajua, ngoja niwaambie kitu. Hivi mnajua hata sisi wachungaji tuna struggle kwenda mbinguni? Na kuna wakati mara nyingi tunafanya mambo hayo tunaona ni madogo kabisa, tena madogo ya kawaida. Hata baada ya kufunga Sabato tunanyosha nguo, baada ya kufunga Sabato tunapita sokoni tunanunua. Na kwa ninyi rafiki zangu wa Kenya, swala la kununua kwenu si shida. Nimesoma na Wakenya wengi sana, watakatifu wa Bwana, Walioepuka mpaka kula nyama wanajua matengenezo sana, lakini Ijumaa mkifungua Sabato anapita sokoni kununua. Simple and clear. Hiyo dhambi. Mbona mmetulia kama tuko msibani? Kwani nimewakosea mpaka hapo?
Amna.
Nipungie mkono kama uko pamoja nami. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo mambo madogo madogo, roho ya unabii nasema hatuwezi kupona, ni dalili ya kupotea, kutokujali mambo madogo madogo. Mnaona hapa tungekuwa kwa Katoliki, mnaona hao watoto wasingekuwa wanacheza. Kwa Katoliki hatufanyagi hivyo. Halafu eti tunasimama hapa ndio tunawapiga jembe, mnyama mnyama, pembe ndogo iliyochomoka itachomoka na wewe. Itachomoka na wewe. Maana hawajafundishwa kutulia, na hayo wanaoyafanya ni yale wanaoyafanya nyumbani. Maana hata tukifanya ibada tuna mute tu video kwenye skrini, hatuzimi, tunasema tu mute, tutaendelea baadaye, wala hakuna shida. Ni heri hawa ni watoto wajui wanachokifanya, ila wakubwa wako wanapiga story kwenye makanisa yao, ibada inaendelea na wanapiga story. Hatua ya pili ya kupotea. Hatua ya tatu ya kupotea. Ya tatu ya kupotea. Aha, nitakimbizana na muda nitafika. Hatua ya tatu ya kupotea ni kugusa vitu vitakatifu vilivyozuiliwa na Bwana. Ndugu zangu, hatua ya tatu ya kupotea, ukiona umepata ujasiri wa kugusa mambo matakatifu, waimbaji wageni wenzangu, mkigusa mambo matakatifu na una ujasiri wa kugusa mambo matakatifu, wewe umeshaanza kusaini upotevu. Nikuletee vitakatifu vitatu tu kwa haraka. Namba 1, zaka ni takatifu. Wanaoelewa hilo waseme amina.
Amina.
Namba 2, ndoa ni takatifu. Namba 3, sabato ni takatifu.
Amina.
Na mengine mengi sana. Sasa angalia tunavyoyagusa. Habari ya kula zaka na sadaka tumeizungumza sana, hiyo sitairudia, maana tunajua ukishaona umefungua mlango wa kugusa vitakatifu, umefungua na kingine. Sisi kule tumeanzisha ile cheti cha kulipa zaka. Sijajua huku treasurer kama huku mna hiyo kitu, cheti cha kurudisha zaka. Mtu aliyekula zaka anachukua kile cheti, anaandika niliiba zaka shilingi 10,000, nitaanza kurudisha taratibu taratibu, ana saini, anapeleka kwa mhazini au kwa mkurugenzi wa uwakili. Huku mna hicho kitu?
Hamna.
Sasa ninyi mliokula zaka mnarudisha kwa njia gani? Hamrudishi. Bwana, mnadhani Mungu akupotezea? Na roho ya unabii nasema zaka hailipwi kwa maombi. Zaka inalipwa kwa kurudishwa. Kaa chini, hesabu mambo matakatifu. Na ukiangalia tunatembelea magari ya zaka na sadaka. I say, asante Yesu kunikumbusha hiki. Kuna kitu nataka nikiseme. Kuna wasabato mnaotoa zaka tu mlioko mahali hapa. Sijaomba mnyoshe mikono. Kama mpo naomba mnisikilize vizuri. Wengi wa Wakristo, mkuu wa kambi, wanaamini kwamba zaka ni takatifu kuliko sadaka. Yaani analeta kwenye boksi zaka tu, na kwenye bahasha kabisa anaandika zaka tu, alafu ile sadaka yake anakula. Nisikilizie habari mbaya iko hivi. Unapokula zaka, wazazi mlioko mahali hapa, labda ukajaribiwa ukachukua pesa ya zaka ukanunua chakula au nguo, laana ya zaka hiyo itakukabili wewe uliyenunua tu. Watoto hawatahusika hata kama watakula. Lakini ukinunua chakula kwa kutumia sadaka ile ya pili, kila atakayekula, ukanunua gari kwa kutumia sadaka, kila atakayepanda kwenye gari. Ndio maana ngoja niwaambie tu ukweli, mimi hata kama ni kwenye mabasi au magari yoyote nikiingia, kabla sijakaa huwa ninamuomba Bwana, maana sijajua ulinunua kwa kutumia nini. Kila atakayekaa, ukanunua viti vya humo ndani, sofa, hutumia sadaka. Kila atakayekaa kwenye kile kiti, akitoka natoka na rana, akitoka natoka na rana. Na wengi wamekula sadaka wakiamini zaka ni takatifu kuliko sadaka. Sadaka inaeleza upendo wako kwa Bwana, na unapoacha hivyo, ndio maana rana inakwenda kwa kila kitu, mpaka mbwa atakayekula mifupa ya mboga ulionunua. Halo, ninawasiliana? Hebu nipungie mkono kama tunawasiliana vizuri. Moja ya vitu kitoka kwenye kambi hili, nenda kasaishe kabisa, mwambie Bwana nisaidie, nataka niongoke kwenye kurudisha zaka na sadaka. Ukiona una ujasiri wa kula zaka na sadaka, kuna dhambi ya pili itafunguliwa. Nenda mkawaulize wala zaka walioko mahali hapa. Haishii kwenye zaka, kuna dhambi nyingine itaingia. Kama sio zinaa, basi ndoa itavunjika, ulevi utaingia na kadhalika. Zaka haijawahi kumwacha mtu salama.
Hicho ni kitakatifu cha kwanza. Kitakatifu cha pili ni ndoa, na hicho naomba hata nisizungumzie, maana sasa hivi ndoa haionekani kama ni takatifu. Ndoa imeonekana tu kama sehemu ya mchezo. Watu wako kwenye ndoa na wanazini, wako kwenye ndoa na vijembe vya kutosha, wako kwenye ndoa lakini wanatendeana mabaya kule, mpaka kuna watu wanauana ili watoke kwenye ndoa, maana wamechoka. Ndoa sasa hivi zimekuwa ni mgogoro, mpaka vijana wanaogopa kuingia kwenye ndoa. Mtu aliingia kwenye ndoa akiwa anang'aa, sasa hivi amefubaa kama anakaliwa kila leo. Ameharibika. Alikuwa ni mwimbaji, sasa hivi hata nyimbo zimepotea. Kwenye ndoa kuna mgogoro hali ya juu, na Biblia inaniambia ndoa zinapaswa kuwa mbingu namna gani jamani? Ndogo. Lakini angalia, na wengine wameenda mbali, baraka za kwenye ndoa wameziona kama laana. Unabarikiwa, unapata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wanafuatana. Watano akiingia mnasema tutoe mimba. Na watu wamejaribiwa kutoa mimba, wengine wameachwa, wanaambiwa unazaa kama panya, watoto wamepangana. Ndoa ni takatifu. Vijana mlioko mahali hapa mnisikie, nifanye statement. Ndoa ni takatifu. Kama kuna kitakatifu itakachorani wengi ni kuchezea ndoa kabla ya ndoa. Wako wanaimba na baada ya kuimba wanakwenda wawili kama kumbikumbi, na wala hawana wasiwasi. Na zinaa inaonekana tu ni kitu cha kawaida. Na kama kuna dhambi inayotesa dunia leo ni zinaa. Iko kwenye piki, inakula viongozi, inakula wazee wa kanisa, inakula wachungaji, inakula mashemasi, inakula kila kitu. Kanisa moja kule kwetu juzi, shemasi na mwazini wanaachwa wanahesabu zaka na sadaka, wanahesabu humo kanisani. Wakimaliza kuhesabu zaka na sadaka wanapongezana, wakimaliza kuhesabu zaka na sadaka wanapongezana. Yule shemasi alikuwa ni mjane, huyu mwazini yeye alikuwa ni kijana hata hajaoa. Mara mimba hiyo kwa shemasi. Na hayo ndio yanaendelea kwenye makanisa yetu. Dalili za kupotea, kugusa vitakatifu. Nataka nikuulize mchana wa leo, una kitakatifu gani ambacho kwenye maisha yako umekichezea? Wanaume mlioko mahali hapa, are you sure kwenye ndoa yako uko salama? Wamama mlioko hapa, are you sure kwenye ndoa yako uko salama? Na kitakatifu cha tatu nimekwambia ni Sabato. Hiyo naomba nisisemee sana, maana imeshakuwa ni mgogoro, utunzaji wa Sabato. Na Biblia inasema kipimo cha wale watakatifu watakaoingia mbinguni ni Sabato. Sasa sikiliza, kuna aina tatu za watunzaji wa Sabato. Nipite tu haraka haraka hapo kwa wale mnaoandika, na hii si hubiri, ninafanya kama lecture. Kuna aina tatu za watunzaji wa Sabato. Namba moja, kuna wanaotunza Sabato kwa mtazamo wa upapa. Yaani wako kanisani lakini ni wafuasi wa papa na hawaelewi. Lesoni wanayo, Biblia wanayo na vitabu vya roho nabii wanavyo, lakini ni wafuasi wa papa 100%. Na wakati ule dhiki kuu itakapotangazwa wataondoka kanisani, watamfuata kiongozi wao. Aina ya kwanza watunza Sabato. Utunzaji wa Sabato kwa njia ya upapa ni namna gani? Upapa unatangaza hivi, si lazima uabudu siku nzima, waweza kuabudu masaa machache, baada ya hapo ukaendelea na majukumu yako. Hawa ni wale wa Sabato wanaokuja kanisani, wanakaa kanisani asubuhi, saa 6 wakiondoka wamepotea moja kwa moja. Huku kwenu hawako, na wapa habari za kule kwetu. Hapana, hawapo. Wanakuja asubuhi na wanasali asubuhi, saa 8 wanakaa kwenye televisheni, watakwambia nilikuwa naangalia Hope Channel, nilikuwa kwenye Hope Channel na naabudu kwa njia ya Hope Channel. Let me make this clear. Na mnaweza mkapotea na Hope Channel yenu. You know why? Mguse jirani yako mwambie, hebu tulia kidogo, tunaelekea mwishoni. Sikiliza. You know why? Sikiliza nikwambie kitu. Wale mliowahi kuangalia Hope Channel, ulishawahi kukaa nyumbani unasali kwenye Hope Channel, unasikiliza kabisa ibada, baadaye ukasikia chuo kikuu cha Arusha kinawatangazia nafasi za masomo, ada zetu ni nafuu. Mlishasikia hivyo vituko? Ni biashara, sio biashara? Unapotea na Hope Channel. Watu wanadhani wanafanya ibada kwa sababu Hope Channel ni ya kanisa. Na wengine nafuu hao wanaokaa kwa Hope Channel, wengine wanaenda wanakaa kuangalia mpira siku ya Sabato na mchana warudi kwenye Bible study. Aina ya pili wanaoabudu kanisani, aina ya pili ya Wasabato ni wale wanaoabudu kanisani kwa mtazamo wa kipagani, paganism. Sasa nisikie vizuri, mtazamo wa kipagani ukoje? Hawa ni wale ambao wanaheshima sana wakiwa kanisani, wakitoka nje ya malango ya kanisa ni wapagani 100%. Ukiwakuta kanisani, karibu mpendwa, Mimi ndo shemasi wa leo, karibu hapa, kuna kiti kizuri. Anafuta kabisa na vumbi, kaa mama, uwe na amani. Mkute anadai deni mtaani. Watu wanaomwabudu Bwana kwa mtazamo wa kipagani, wakiwa kanisani wana kauli za kanisani na wana kauli za nje. Kanisani wakiwa wanaimba kama wadogo zake na malaika, uje Yesu, wakute wanaimba bongo flava, hawana shida, piga nyimbo za kidunia. Nilikuwa nasafiri kwenye gari siku moja nikienda kule chuoni Uganda, nikakaa na mwanamume mmoja hapa, kijana ameweka hizi earphone. Hizi earphone zimewafanya watu kwa viziwi, zimeharibu mpaka ngoma za masikio. Ameweka, linatikisa tu kichwa kama lirobot, lipo tu hapo. Sasa mimi nina kitabu ninasoma hapo kwenye simu yangu, nikapata kakoteshe kazuri, nikambonyeza rafiki yangu, nikamwambia rafiki, hebu sikia, kuna kakitu hapa. Akasema ni nini? Nikamwambia ase, kuna maandiko mazuri hapa. Oya, unajua unazingua mwanangu. Nikamwambia sawa. Tukaendelea mbele kidogo, tukaendelea mbele kidogo. Tumefika mbele, ni roho ikaniuma tena, nikamgusa. Ase, hebu soma mahali hapa. Hatufahamiani, hebu soma mahali hapa. Akaangalia, oya, vipi mbona uelewi? Nikawa mpole. Sasa angalia cha ajabu. Tukaenda mpaka Kampala. Nikishuka kwenye gari naye anashuka. Teksi ninayopanda naye anapanda. Ninakwenda, ninaposhuka chuoni naye anashuka. Kumbe ni mchungaji naye ameenda kusoma uchungaji. Hauwezi kuelewa. Kwani nyinyi mnatucheka tu, sio sisi tu. Ninyi tukiwaangalia hapa mnaonekana kisabato. Tukutane hapo Sirari kesho. Watu wamebadilika, wamepiga hereni zao, wamepiga rasta. Pastor Keraka kukusalimia mpaka atikisa hivi ndipo namuona. Lakini hapa wamefumua, wamefunga vilemba, hawana wasiwasi. Nilikuwa kwenye makambi fulani, nikajaribiwa mpaka mmoja nikampelekea kitabu kwamba ni mgeni karibu, amechapa cheni na hereni karibu. Anasema mimi ni mshiriki wa hapa. Kule kwetu nimehamia mtaa mmoja, bado ni mgeni, nikiwa kwenye daradara. Unajua kule daradara huwa zinajaza sana. Natembea hivi kwenye daradara, nimesimama, kabinti kamoja kakanipisha kiti, kakaniambia samahani, kaa mahali hapa. Nikakapenda kweli, nikasema wewe binti una nidhamu, unanipisha na hata haunijui, Mungu akubariki. Kakanicheka, akaniambia pastor, mimi sikujui, mimi ni mshiriki wako. Unajua kalikuwaje? Kamevaa suruali hapa, mapaja yako nje, yamechanika kote. Akasema pastor, mimi ni mshiriki wako. Unajua ni nini? Ukitaka kujua tabia za washiriki, angalia mchungaji wao. Kwa hiyo tofasiri yake kwamba yule alivyo ndivyo na niliumia sana, nikasema ni heri nisingemuuliza. Wanaoabudu kwa mtazamo wa upagani na watia moyo wananyamaraga, kwa sababu ninawapenda katika jina la Bwana. Wakristo mlivyo siku ya kanisa, tembeeni hivyo hata siku zisizokuwa za kanisa. Watu wajue kwamba ninyi ni watu wa Mungu. Imani yenu itangazwe kila kona, maneno yenu yasimame yakikolea utakatifu kwa jina la Bwana. Sio hapa ni mpole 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 mpole, lakini ukifika kule mtaani, hawa hawa ndio wanakaripia waume zao. Wababa hapo wamekaa na suti zao, wala hawana wasiwasi na tai zao, ila wakifika kule nyumbani ndio wanapiga wake zao. Akiombwa hela ya matumizi ndio wanaunguruma. Mnakula kula tu hela mnazimaliza. Wamemaliza nani? Si wamekula na watoto wako, wewe mbona ulimzalisha? Unajua mimi nimetoa jana shilingi 20,000, sasa imeisha, mtakula mavi, watakula. Wewe ulimzalisha, alikuja kwako na watoto. Wanaume hebu mnipungie mkono. Kwani mmebaki wanawake? Hebu wanaume mnipungie mkono. Wanaume wabahili wa namna hiyo kwenye kambi hili, Bwana wasaidie mpone. Tunajifanya Wakristo. Na ngoja niwaambie, mbaya zaidi iko hivi. Naongea openly maana leo tunafunga makambi. Mbaya zaidi iko hivi. Tuna wanaume wazuri kutoa kanisani, lakini kutoa kwa ajili ya familia zao ni mabahili, haujawahi kuona. Anataka aonekane kanisani amefanya vizuri. Wakisema jamani kuna mhitaji nitamjengea. Jamani kuna mtu anahitaji nitamnunulia. Mume wake akija, mume wangu nimekosa hiki, tumia vizuri hela. Aya. Hao ni wanaume wa Tanzania, sio wa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Si wa Kenya. Si wa Kenya. Unajua niwaambie kitu. Hii naisema kutoka